Leo tumeona Fredi ameifanya Simba ikaondoka kidedea kwenye mechi ya leo.
Sema funga funga.
Funga funga Fredi wa Simba.
Ehe, usisahau jina la mwisho, funga funga.
Funga Fredi.
Yes, ni goli lake la sita.
Wow.
Msimu huu tokea amefika dirisha dogo, na ingewezekana angekuwa zaidi ya hapo kama angekuwa mtulivu.
Oh.
Yaani leo tu kuna nafasi mbili kapoteza, moja kaitumia tena, aliyoitumia huwezi kuzania, yani ni bonge la goli kaweka.
Kapoteza.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anazidi kujipata ndani ya kikosi cha Simba na anaipa alama tatu muhimu sana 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 Simba.
Okay. Yeah.
Kama leo angepoteza hizi alama Simba, manake angempa nafasi ya kupumua Azam kuelekea mbele, na unaona msimamo sasa jinsi ambavyo ulivyokuwa tight, wote alama 60, michezo imetai na wanatofautiana magoli tu.
Haya. Mvutano. Unaambiwa piga nipige.
Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndio inamfanya Azam awe juu, lakini kiujumla mchezo ulikuwa mzuri, japo kiuchezaji kwa maana ya eneo la kuchezea halikuwa na ubora mkubwa, na kuna namna imenyima wachezaji wengi kufanya kile ambacho wanakifanya mara nyingi uwanja.
Oh. Awe. Uwanja sasa hapo.
Lakini ukiangalia michezo hii ya mwishoni, watu wanataka alama tatu zaidi, hawazi kiwanja, hawazi nini, na ndio maana goli dakika ya 7 shughuli imeisha.
Yeah.
Baba Levo uliweka GG, mkeka chali, ameweka goli tatu,
Umechanika.
No.
mkeka chali
Mimi nataka nikuhakikishie Anwar, mimi Simba siwaamini kwa chochote.
kweli.
Yaani siwezi kuweka hela zangu kwa Simba. Mara ya mwisho alinipa hela nikashukuru, lakini ilikuwa ni kwa shida mno. Nilibeti over ya 3 plus game ya Simba na Azam. Kumbuka zile goli tatu zimekuja kupatikana kipindi cha pili.
Kipindi cha pili.
Baada ya ule mkeka kutiki nikasema hii pressure yani ni mie.
Utaki tena.
Kwa hiyo sasa hivi siwabeti kivyo vyote hata Simba.
Okay. Kwani timu gani ambayo ikupi pressure Tanzania kwenye mpande wa magoli?
Umesikia Simba? Hivyo unajua Yanga kwa 5-5
Yanga kwa 5-5. Hivi unajua Yanga michezo mitano iliyopita wote walishinda goli 1-1.
Lakini unajua kwa 5-5? Ndo swali, unajua kwa 5-5?
Kwani Simba hakushinda hizo nyingi nyingi huko nyuma?
Mambo ya Juma tena.
Kwani 5-5 5-5 zilikuwa msimu mzunguko wa kwanza.
Ukiwa
Mechi tatu za mwanzoni karibia zote zilikuwa goli 5-5. Haya, mzunguko wa pili Yanga kamfunga nani goli 5?
mara tatu mara ngapi?
Mzunguko wa pili.
Bana, kwanza sikia nikwambie, usije ukafananisha Yanga na Simba. Ni sawa sawa unafananisha ardhi na mbingu.
Sawa.
Yanga na Simba umbali ni mrefu.
Imekuwa hiyo.
Umbali ni mrefu. Hizo pointi za Yanga na Simba unazijua?
71 kwa ngapi? Kwa 60, 11.
So ardhi na mbingu hiyo.
Pointi ni nyingi. Pointi ni nyingi.
Ambazo hawezi kuzifikia.
Pointi 11 ukitaka kujua ni nyingi Adela. Ukitaka kujua ni nyingi. Tukuwekee chapati 11. Au unywe juisi glasi 11 ndio utaona kama umepata na ujauzito.